Ya, niko na Redemtus Mussa, mshambuliaji wa KMC. Unaweza kumuita Cole Palmer wa Bongo, maana namuonaga anapenda sana style ile ya ushangiliaji ya Cole Palmer ile. Eh bwana Redemtus, mambo vipi kaka?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Pole na mchezo wa jana bana.
Ah, shukran.
Kwanza tuanze na mchezo dhidi ya Yanga. Mlikuwa na pressure yoyote?
Yeah, pressure ilikuwepo kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kwa pressure ilikuwepo lakini sio sana, ila pressure ilikuwepo.
Ndio. Mnadhani mngeweza kupata matokeo zaidi ya yale ambayo yalipatikana jana?
Yeah, kupatikana kwa matokeo ilikuwa inawezekana kwa sababu ule ni mpira. Na mpira tunaingia ili kupambana kupata matokeo.
Yeah.
Ila kwa yale matokeo yaliyotokea jana hatukuyategemea sana kwa sababu ule ni mchezo. Wao wanacheza, hata sisi tunacheza. Kwa kile tulichokipata tuseme ni Mwenyezi Mungu alipanga pia.
Okay. Lakini kwa maelekezo aliyoelekeza mwalimu mliyafuata vizuri?
Ya ndio, asilimia kubwa tuliyafuata.
Sasa Redemtus, nataka kujua umepitia safari gani katika safari yako ya soka mpaka umefika hapa kuwa unachezea KMC kwenye ligi kuu.
Ndio.
Ulianza wapi na wapi?
Ya, safari yangu ya soka ilianzia Mwanza kwenye kituo kinaitwa Barasi Sports Center.
Ndio. Sawa sawa.
Baada ya hapo nilikuja, ilikuwa 2018 ndo nikaja KMC under 15, baadaye nikapandishwa under 17, baadaye under 20 na mpaka senior team.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay. Sasa kwa msimu huu wewe kama ulivyopandishwa KMC, wewe kama mchezaji wa KMC unatamani mufikie malengo gani kwenye ligi na kombe la FA?
Kwangu mimi kama mchezaji na malengo yangu ambayo nimejiwekea hata kabla ya msimu kuanza, na malengo yangu ambayo nimejiwekea na wish lazima niyatimize.
Ndio.
Ndio.
Yeah. Kama malengo yapi?
Kufunga goli kadhaa ambazo nimejiwekea na kuassist goli kadhaa ambazo nimejiwekea.
Ndio.
Kwa hiyo ni malengo ambayo nimejiwekea ndani ya msimu huu.
Yeah.
Yeah.
Kama uliangalia mechi ya KMC na Ken Gold, Redemtus Mussa ndo alifunga lile goli, nakumbuka pale free kick nzuri ile. Kwanza nini kilikuwa kinaendelea kichwani mwako wakati unaipiga ile free kick? Ulikuwa unawaza nini?
Siku hiyo kwanza ule mpira kipindi unatokea, hata wachezaji wenzangu walinipa ule mpira kama uliona, wakanambia nenda ukapige kwa sababu ni kitu ambacho nakifanyia mazoezi.
Ndio. Yeah.
Hata mazoezini nikiwaga mazoezini kuna mipira huwaga nachukua kadhaa nafanyia mazoezi.
Ndio.
Kwa imani kwanza ilianzia kwa wachezaji wenzangu. Waliniamini na wakanipa jukumu la kufanya hicho kitu ambacho nilikifanya siku hiyo. Na kweli Mwenyezi Mungu akabariki na kikafanikiwa.
Yeah. Sasa kwa ule upigaji wa free kick, nani mchezaji gani duniani huwa unamtazama sana free kick zake unafanyia mazoezi anavyopiga?
Lionel Messi.
Lionel Messi, naye anatumia mashoto kama wewe.
Ndio. Ndio.
Sasa Redemtus, labda niulize, umekuja timu ya wakubwa sasa hivi.
Ndio.
Kuna changamoto yoyote unaipata katika timu ya wakubwa, kuichezea timu ya wakubwa ukilinganisha na ilivyokuwa ulivyochezea under 20 na nini?
Yeah, changamoto ipo kwa sababu ni sehemu nyingine tofauti. Ukiwa under ni tofauti na ukiwa senior team. Kwanza ukiwa senior team unakutana na wachezaji ambao ni senior player na wana experience kubwa ya kutosha. Kwa ili kudeliver kwenye team lazima ujifunze vitu vingi. Utakutana na vitu vingi vya tofauti, lakini lazima ujaribu kukopi haraka ili uingie kwenye first 11 na kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo mwanzo nimekutana nayo, lakini namshukuru Mungu nimeweza kukopi haraka na kwa msaada wa mwalimu kunituliza, kuniweka chini, kuniamini, ndio imesaidia mpaka leo, ndo maana niko hapa.
Ya, mwalimu anakuamini na anakuelekeza vitu vingi. Huwa tofauti na muda wa mazoezi labda au kambini mnawasiliana na mwalimu kwenye simu labda na vitu kama hizo?
Ya, sio sana, lakini mara nyingi huwa ni mazoezini na baada ya mazoezi. Nikifanya kitu ambacho ni kizuri na kikiona hiki ni kizuri, Huwa ananishauri na kuendelea kunipush, kuniambia hiki endelea kufanya, endelea kufanya. Na pia nikifanya mistake huwaga ananiambia hiki sio kizuri, rekebisha, fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi kama mchezaji nakichukua na naendelea kukifanyia kazi.
Sasa mwanzoni nilisema kwamba Redemptus Mussa ni Cole Palmer wa Bongo. Huwa akifunga goli yeye anashangiliaga kama Cole Palmer, mnaijua ile style yake kaka. Hem, tuonyeshe ile style ya Cole Palmer. Naam, namna hiyo. Sasa Cole Palmer anakuinspire Redemptus?
Sana.
Yeah. Na unaishabikia Chelsea wewe?
Sana.
Okay. Na katika klabu ya KMC bana, tunaona mna aina mbalimbali za wachezaji. Lakini kwenye kambi mchezaji gani ni mchangamfu, ana vituko, ana kuliko wote?
Kwangu mimi ni Lanso.
Lanso.
Ndio.
Na kuna mtu ameniambia kwamba Lanso huwa kwenye muda wa kula anakula sana yani. Wewe unazungumziaje hilo swala?
Anapenda kula in short, anapenda kula.
Okay, na labda yupi ni rafiki yako zaidi ambaye mpo close sana kati ya kundi la wachezaji?
Pasco Mambi.
Pasco Mambi.
Ndio.
Okay. Na mchezaji gani huwa yeye huwa katika mazoezi unamwaminia kwa utafu, yani hii challenge yote sio rahisi kuanguka na nini, yupi yuko tough, anasifika sana kwa kuwa tough kwenye timu?
Mambi.
Mambi pia. Bana, nilikuwa na mshambuliaji Redemptus wa KMC. Mimi napenda kumtakia kila laheri katika michuano yake msimu huu. Labda yeye aweze kusema neno kwa ajili ya mashabiki wa KMC na mashabiki wake kiujumla. Unawaambia nini mashabiki wako?
Wana Kinondoni waendelee kuisupport team, waje wengi uwanjani, waendelee kutupush, naamini tutafikia malengo ya klabu.
Yeah. Bana, shukuru sana brother.
Shukrani.
Pamoja.